Nakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia chaneli yetu ya Tarrus TV. Na usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu iliyopo hapo chini na pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata notification kwa matukio yote ambayo yatakuwa yanakujia kupitia Tarrus TV. Basi bwana, leo nimeamua nikuletee historia fupi ya rais wa pili wa Kenya, Daniel Arap Moi. Daniel Arap Moi alizaliwa katika wilaya ya Baringo, mkoa wa Bonde la Ufa huko Kenya, Septemba 2 mwaka 1924. Baba yake aliitwa Kimoi Chebii na mzee Kimoi alifariki mapema sana baada ya Daniel Arap Moi kuzaliwa. Kwa hiyo kwa muda mwingi mzee Moi alilelewa na mama yake mzazi. Baada ya kumaliza masomo ya chuo cha upili huko Tambach, aliweza kujiunga na chuo cha ualimu mjini Kapsabet. Alifanya kazi ya ualimu kutoka mwaka 1946 hadi 1955. Mwaka 1950 mzee Moi alifunga ndoa na Bibi Lena Moi ambaye walifanikiwa kupata watoto wawili ambao ni Gideon Moi na Jonathan Toroitich. Mwaka 1955 mzee Moi aliingia kwenye siasa, na alipoingia kwenye siasa akachaguliwa kwa kiti cha wanabaraza wa mkoa wa Bonde la Ufa. Na ilipofika mwaka 1960 mzee Moi pamoja na Ronald Ngala waliunda chama cha KADU ambacho kilishindanishwa na chama cha KANU ambayo ilikuwa inaongozwa na Jomo Kenyatta. Na ikumbuke kuwa chama cha KADU tunaweza kusema ni chama cha kidemokrasia ambacho kilikuwa kinawaunganisha Wanakenya wote, na lengo lake kubwa lilikuwa ni kuhifadhi maslahi ya Wakalenjin dhidi ya makabila makubwa kama Waluo na Wakikuyu, makabila ambayo zaidi yalikuwa yamebezi upande wa KANU na Kenyatta mwenyewe akiwa ni mmoja wa Wanakikuyu. Katika sera zake, KADU ilipendelea katiba ya majimbo ambako madaraka mengi yangebaki ngazi ya chini, lakini KANU wao walipendelea sana umoja wa kitaifa. Katika uchaguzi wa mwaka 1957, KANU ilipata kura nyingi zaidi katika uchaguzi wa serikali. Hivyo serikali ya kikoloni ya Waingereza iliachana na mfumo wa majimbo. Na ilipofika mwaka 1957 huo huo, Moi alichaguliwa katika baraza la Bonde la Ufa tena, na mwaka 1961 alichaguliwa katika baraza la bunge katika kiti cha Baringo ya Kaskazini, na baadaye akawa waziri wa elimu mwaka 1960 mpaka 1961. Hapo ilikuwa bado kabla Kenya haijapata uhuru. Baada ya uhuru, Kenyatta alimsihi Moi ya kwamba kwa nini wasiungane kwa pamoja ili kumaliza kabisa ukoloni ambao ulikuwa upo bado Kenya, na kwa hiyo Kenya ikawa chini ya chama kimoja ikiimarishwa na muungano wa wengi, yaani Waluo na Wakikuyu. Moi alipanda tena cheo na kuwa waziri wa mambo ya ndani mwaka 1964, na hii ilikuwa ni faraja sana kwa watu wa Bonde la Ufa na chama cha KADU kwa ujumla pamoja na serikali ya umoja wa kitaifa. Na baadaye Moi tena baraka ilimtembelea katika siasa na aliweza tena kupanda cheo zaidi na kuwa rais, makamu wa rais mwaka 1967. Kutokana na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua rais wa wakati huo Jomo Kenyatta, makabila makubwa ya Kenya ambayo ndiyo yalikuwa yanatoa upinzani mkubwa kwa Bwana Moi yalifanya jaribio la kubadilisha katiba ili tu mzee Moi asiweze kuwa rais wa Kenya, kwa sababu waliamini mzee Moi anatoka kwenye kabila dogo sana, hivyo hawezi kuyatawala makabila makubwa, kwa mfano wa Kikuyu na Waluo. Hivyo basi Kutokana na hivyo, makabila mengi ya Kenya yalimuona Mzee Moi kama ni rais wa mpito tu ambaye angepita na asingeweza kuwa rais kwa muda mrefu. Hata hivyo, jaribio hilo lilipingwa na rais wa wakati huo Mzee Jomo Kenyatta. Na baada ya kifo cha Mzee Kenyatta, ilipofika tarehe 22 Agosti 1978, Daniel Arap Moi akawa ndiye rais wa Kenya. Alihudumu kwenye urais wa Kenya mpaka mwaka 1981 ambapo uchaguzi mwingine ulifanyika na Daniel Arap Moi akashinda na akaendelea kuwa rais wa Kenya mpaka ilipofika mwaka 2002. Katika uongozi wake Daniel Arap Moi, stori ambayo haitasahaulika ni ile ya mwaka 1982 tarehe 1 mwezi wa 8, ambapo genge la waasi wana mapinduzi likiongozwa na Hezekia Ochuka walifanya jaribio la kimapinduzi la haula. Halikuweza kufanikiwa kwa sababu baada ya kufika walikutana na waasi wengine ambao walikuwa wao wameamua kumuunga mkono Rais Daniel Arap Moi. Daniel Arap Moi amewahi kushika nyadhifa mbalimbali kama vile kuwa mwenyekiti wa OAU kuanzia mwaka 1981 mpaka mwaka 1983, na ikumbukwe kuwa alichukua wadhifa huo kutoka kwa bwana ambaye alikuwa ni waziri mkuu wa Ethiopia Mengistu Haile Mariam. Mpaka anakufa Daniel Arap Moi alikuwa na miaka 95 na aliacha watoto 8, na kati ya hao wengine ni walikuwa ni watoto tunasema ni waku, kwa jina la kibaiolojia tunasema watoto hawa aliwachukua ili aweze kuwalea. Huyo ndiye Daniel Arap Moi, rais wa pili wa Kenya na makamu wa rais wa tatu wa Kenya, ambaye alipata upinzani mkubwa.